Hapa ni ofisi za serikali ya mtaa ya Mwenge, hivyo tumekuja hapa kuangalia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mtaa linaenda vipi. Nikukaribishe sana mtazamaji kuja kuangalia zoezi zima hapa Mwenge linaenda vipi.
Naitwa Bashir Hoza, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwenge kwa kipindi cha miaka 10. Zoezi la kujiandikisha daftari kwa mtaa wangu linaenda vizuri. Tuna vituo vitatu: ofisi ya serikali ya mtaa Mwenge hapa tulipo, zahanati ya Mwenge na shule ya msingi Mwenge. Hapa peke yake tumeandikisha wananchi zaidi wanakaribia 100. Kwa hiyo kwa wastani wa leo tu nataka nihakikishe tulale na wananchi 300. Hili zoezi ni la siku 10, lakini mimi nitafanya juu chini siku mbili hizi za weekend zoezi liwe nimelimaliza, tutabaki na watu wachache wachache tu.
Changamoto za wanaokuja kujiandikisha, yani wananchi, changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto hamna, unaandika majina yako matatu, unatia saini na umri wako, unaondoka. Uzuri wananchi wa Mwenge ni waelewa, tulishafanya semina nyingi. Matangazo yaliyotoka huko serikalini tumeyatoa kwa kina, tumefanya mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, elimu ilikuwa kubwa kwa mtaa Mwenge. Lakini nashukuru leo tu nitalala na watu 300 katika vitabu. Ndani ya siku 3 nitahakikisha magrupu yale yote husika yameingia kwenye kitabu. Tunabaki wale watu ambao watakuwa wako bize bize kuwahamasisha wamalize kujiandikisha.
Zoezi lenyewe linachukua muda gani?
Zoezi ni kutwa nzima, ni asubuhi mpaka jioni.
Vipi kuhusu swala la uandikishaji, mtu akija kwa ajili ya kujiandikisha ni muda gani atachukua mpaka kukamilisha?
Yaani ndani ya dakika 2-3 kashamaliza. Jina lako Bashir Hoza, Bashir Suleiman Hoza, saini yako basi na umri.
Unawaambiaje sasa wananchi ambao bado
Wajitokeze, wananchi wajitokeze kwa wingi. Hii ndio demokrasi, ndio demokrasia. Kuna vitu unajua ndani ya nchi kama uvifanyi unakuwa kama haupo, ufanye chaguzi upo tu. Ukisikia sijui vitambulisho vya NIDA hujui kuchukua, upo tu. Unakuwa yani si mwananchi. Unakuwa upo upo tu, unakuwa huna anwani. Lakini mazoezi haya yanakufanya utambulike. Na sisi tukutambue, serikali ikutambue, vyama vyako vikutambue. Kuna vitu sio vya kukaa nyuma. Lazima ujionyeshe na ujivunie wananchi wako.
Kuna watu bado wanahisi hili zoezi la uandikishaji labda ni la vyama, yani bado hawajawa na uelewa
Vyama zina taratibu vyake. Kwa mfano mimi chama changu pendwa, Chama cha Mapinduzi, kuelekea kwenye michakato hii ya uchaguzi ina taratibu zake. Huwa tunakamuana ndani ya chama, tunapata krimu ndo tunatoka nayo nje. Lakini kabla ya kukamuana ndani ya chama lazima ujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Hii ni kwa ajili ya watu wote.
Hii ni kwa ajili ya watu wote.
Ya watu wote waweze kumchagua mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa baada ya kishakuwa mwali wa chama fulani.
Sawa, daftari ni la wote, sio la chama.
Sio la chama, daftari la wote. Bahati nzuri watu wangu wa Mwenge ni waelewa.
Asante sana mwenyekiti. Nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Mimi naitwa Halima Ali Kubo, ni mkazi wa Mwenge.
Zoezi umelionaje?
Zoezi ni jepesi, ni rahisi, halichukui muda mrefu. Unakuja tu unajiandikisha, ni majina yako tu matatu na sahihi yako, basi kazi imeisha.
Haujapata changamoto yoyote?
Sijapata changamoto yoyote. Kwa hiyo jamani, tujiandikishe kwa bidii ili pia na siku ya kupiga kura twende tukapige kura.
Zoezi lilikuwa vipi?
Ndio ujibu wenyewe wa sisi wa Tanzania, tukiwa na kupata nguvu tukijiandikisha, tunamchagua naye tufaa kutuongoza na kumpelekea shida zetu, anazimaliza. Nafikiri hilo ndio litakuwa jambo la msingi.
Zoezi limechukua muda gani
Hili la
la kujiandikisha?
Muda mdogo tumekuja hapa, hata sijachukua dakika nyingi. Nafikiri hata nikiangalia saa hata dakika ngapi hazijafika, hata dakika 5 hazijafika. Kwa hiyo inakwenda vizuri. La sasa hivi inakuwa ni zuri na nashukuru kwa sababu sasa hivi hakuna ile zamani. Zamani tulikuwa tunasimama mstari unaweza kufika mpaka kule, lakini sasa hivi tunashukuru kwa kweli, hali inakwenda vizuri.
Hali inakwenda vizuri. Unawaambiaje Watanzania ambao bado hawajajitokeza?
Watanzania wengi nawaambia jamani, msikae tu huko ndani huko huko. Maana wengine huwa na Kiswahili vingine vya kupindua. Kwa nini? Ukija hapa ndio utamaliza matatizo yako. Kama una masuala ya kuongea yabakie huko kwa nyumbani, lakini hili ni la muhimu, lazima tulifanyie kwa moyo mmoja Na tuwe Watanzania wa mmoja na tusiwe na matatizo yoyote. Maanake hii kujenga taifa lazima tujiandikishe, mambo yaende vizuri.
Asante sana mzee wangu, nikutakie siku njema.
Nashukuru na wewe nakutakia siku njema.
Kaka, habari yako?
Salama vipi?
Kwema.
Kwema?
Hongera sana kwa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mtaa.
Sawa, asante, ni jukumu letu wote wa Tanzania.
Vipi zoezi umelionaje?
Zoezi zuri, halina shida.
Kilichokupa mwamko zaidi wa kuja siku ya leo ambayo ndo siku ya kwanza kabisa ni nini?
Mi ni Mtanzania, lazima nifuate stahiki zangu zinazostahili, kwa sababu bila kufanya hivyo vitu huwezi kulalamika kitu chochote kama hujapiga kura.
Okay. Unaonaje zoezi lilikuwa linachukua muda gani mpaka kukamilika?
Zoezi linaenda mpaka tarehe 20, lakini mimi kwa mapendekezo yangu naambia tu watu hawai waendelee kuja kuchukua namba mapema.
Vipi ulivyokuwa unajiandikisha, ulichukua muda gani mpaka zoezi kukamilika?
Mimi ni muda mchache kwa sababu toka asubuhi mimi nipo hapa hapa, saa 1 nipo hapa. Kwa hiyo ni rahisi kwangu. Niliwahi.
Unawaambiaje wananchi ambao bado hawajajitokeza mpaka sasa hivi?
Wajitahidi tu tufanye ushirikiano, serikali ili ijue watu wake wako wangapi, maisha mengine yaendelee.
Asante sana.
Poa.
Lakini ningependa uambie pia watazamaji jina lako kwa usahihi.
Jina langu mimi kwa hapa yani wamenizoea kama jina la Chafasta. Yaani hilo ndo hata Mwenge ukiuliza ndo wananijua kwa jina hilo, ila jina jingine hawalijui.
Tupe hilo jina lingine ambalo umejiandikisha leo kwenye daftari.
Jina lingine ni Jerejeza. Jerejeza, Jerejeza, Jerejeza.
Jilegeza nani?
Godfrey Francis.
Hongera sana kwa kujiandikisha.
Poa, asante.